Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills, channel ambayo inakufundisha namna ya kutumia platform za aina mbalimbali. Naomba kukukumbusha kwamba chaneli hii inatoa mafunzo bure bila matangazo yote. Huwezi kuona matangazo katika chaneli yetu, ni kwamba ni kwa udhamini wote wa kujitolea kukuletea mafunzo haya namna ya kutumia teknolojia mbalimbali, kwa sababu tunaamini miaka miwili mitatu ijayo ni kwamba Afrika itakuwa katika ulimwengu wa teknolojia. Kwa hiyo tunakufundisha hata mambo ambayo katika nchi yako hayafanyi kazi, lakini tunaamini ndani ya miaka miwili ijayo mambo hayo yatakuwa yanafanya kazi katika nchi yako. Kwa hiyo sio mbaya, ni vizuri ukiwa unayajua kabla hata hayajatokea. Kwa hiyo kujua kitu kabla hata kama hakijatokea ni kitu kizuri. Kitu ambacho tunakuomba tu katika chaneli yetu, endelea kutusapoti. Katika kuonyesha kutusapoti ni kusubscribe chaneli yetu ili kuonyesha kweli kile tunachokifanya hapa kinawafikia walengwa husika. Hii ni T4B Skills. So na leo msomo ya leo nataka nikufundishe namna gani ya kukalenda, yani ya kuweka post, ya kuposti picha, posti katika mpangilio kwenye Facebook. Kwa mfano uko busy, kwa hiyo unaweza ukaposti picha za wiki nzima, za wiki moja, labda wewe una muda tu Jumapili. Sasa ningeomba nikufundishe namna gani unaweza ukaposti kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kwamba unaposti wewe unaendelea na mambo yako, picha zinaendelea kujiposti zenyewe. So hicho ndio kitu ambacho ninataka nikufundishe leo, namna gani ya kuweka kalenda posti. Kwa hiyo kitu ambacho tunafundisha hapa ni kwamba tayari ni mtu ambaye alishakuwa na account ya Facebook na tayari ana account, ana page kwenye account yake ya Facebook. So tukiwa tumezaminiwa kabisa na Tanzua Store. Tanzua Store hawa ni wauzaji wa bidhaa aina mbalimbali kutoka China kwa bei ya kiwandani. Wananunua bidhaa viwandani, wanakuletea nchini Tanzania, Afrika jumla, Mashariki na Kati. Kwa hiyo wanaweza kukusaidia pia kununua bidhaa kutoka China kwa bei ya kiwandani. Kuwasiliana nao katika namba 07 5252 13 52 07 5252 1352. Hao wanaitwa Tanzua Store, wanakusaidia kununua bidhaa kutoka China mpaka nchini Tanzania kwa siku 30, na vile vile wanauza bidhaa karibu yako zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nao na ukawaambia namna gani ya kununua bidhaa kutoka China mpaka nchini Tanzania kwa bei ya kiwandani. Kwa hiyo hao ndo wadhamini wetu, na ndio tunaenda kuonyesha mifano katika tovuti ya Tanzua Store. So kitu cha kwanza ni kwamba tayari una post, una page ya nani, ndo kama hii Tanzua Store. Tanzua Store ndo hii hapa. Sasa mimi nataka ni post picha kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili, kwa sababu mimi nina muda tu Jumapili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kabisa, ukiangalia kwenye mfumo sasa hivi wa Facebook una Business Suite. Kwa hiyo Business Suite ndio sehemu ambayo unaposti picha kwa wale watu wavivu kama mimi ambao tutaki kuposti picha, naenda kwenye Instagram na post, naenda kwenye Facebook na post, naenda ni kuposti tu sehemu moja inaisambaza kote. Kitu ambacho nakifanya kwenye Instagram ndio kitu ambacho kinafanyika kwenye Facebook. Yaani kitu ambacho nakifanya hapa ndio kinafanyika sehemu zote. Kwa hiyo ndio maana hii ndio umuhimu wa hii Facebook Suite. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe jinsi ukiangalia kabisa kwenye Facebook unaweza ukaona kalenda hii hapa. Kwa hiyo unaifungua Facebook Suite. Kwa hiyo unaweza ukakuja hapa kwenye ukaiona hii hapa kama unavyoona. Kwa hiyo hapo unaweza ukaschedule. Kwa hiyo inapatikana kwenye Facebook. Kwa hiyo unaweza ukaschedule kalenda yako. Acha nianze, turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo unapoingia kwenye Facebook Suite, Facebook Suite ni sehemu ambayo unaweza ukacontrol matangazo, comment, like, vyote kwa wakati mmoja. Uhitaji uende tena kusehemu ya comment uangalie mteja amecomment nini. Kwa hiyo post, comment, stories, promotion. Kwa hiyo vyote ambavyo unatumia kwenye Instagram na kwenye Facebook, vyote waga vinakusanywa vinawekwa sehemu moja, ndio vikaitwa Business Suite. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inakusaidia wewe kufanya chochote. Mfano mteja ameposti kwenye account ya Instagram, hata kama una Instagram, lakini ukiwa hapo unaweza ukaona mtu ameposti nini, amekutumia picha gani, yani kila kitu kinakuwa kiko hapa. Kwa hiyo leo sitobezi sana huko, nataka nikufundishe tu namna gani sasa wewe unaweza ukaweka kalenda ya matangazo. Kwa hiyo kalenda posti. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwamba hii kalenda ndo tunaenda kuiclick. Sehemu hii hapa ni unaona kabisa wanakuwekea na ratiba kuanzia Saturday, kuanzia Sunday mpaka Saturday. Kwa hiyo unaweza ukaposti matangazo ya wiki nzima. Kwa hiyo hapa hivi na nini umuhimu wa hii kalenda? Kwamba inakurahisishia wewe kuposti kwa mpangilio. Yaani kama uko busy unakuwa unaposti, account inajiendesha bila wewe kuigusa. Ni kuchukua kama dakika zako 20 unaweka posti za leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo account inajiendesha kwa mpangilio mzuri. Kwa hiyo unapobonyeza hiki schedule unaona kuna schedule post na schedule story. Hata story nazo unaweza ukaweka kalenda, lakini leo tuna base kwenye post. Kwa hiyo una schedule post, wanakuletea siku za, wanakuletea muda unataka uposti lini. Kwa mfano mimi nataka ni posti leo au kesho. Kwa hiyo hapa unaona kabisa kuna muda ambao wamekuwekea. Kwa mfano kama unataka kuposti tarehe 3, unaweza ukabonyeza hii hapa, ukabonyeza hii hapa, ukakliki, ukaweka na saa, ukabonyeza tarehe, ukaweka na saa, ukakliki hivi. Kwa hiyo unaweza ukaupload picha zako ambazo sasa unataka unaweza ukaupload picha zako ambazo unataka wewe uziposti. Kwa mfano unaweza ukaupload picha hizi hapa, tukaweka picha. Kwa hizi picha zinaonekana kwa wakati na muda ambao tumeweka sisi. Kwa hiyo hizi picha zinaonekana kwa muda na wakati ambao tumeweka sisi. Kwa unaweza ukaandika hapa maneno, tembelea tovuti ya Shopconi, Shopconi.com kununua bidhaa hii. Kwa mfano tunaweka maelezo hivyo. Baada ya kuweka maelezo yako, kwa hiyo ikiwa kwamba wewe unataka kutofautisha maelezo ya Facebook na Instagram, unaweza ukaja ukabonyeza hii hapa, ukaweka specific kwa Instagram, ukaweka ya kwake, na Facebook ukaweka ya kwake. Ikiwa kwamba maelezo yote ni sawa, unaweza ukaja tu kuweka maelezo hapo. Kwa hapa unakuwa unaona kabisa kuna utofauti, unatenganisha maelezo. Kwa hiyo ni vile wewe unavyotaka. Kwa hiyo hapa kuna kitu cha location unaweza ukaweka. Kwa hiyo so haya maelezo yanakuwa kama ndo yataonekana katika kuposti. Kwa hiyo unaona hapa tuna schedule post. Kwa hiyo tukischedule hii picha ionekane, kwa hiyo itaonekana kwa wakati ule ambao tumeschedule hii picha yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona tumeschedule, tuko siku ya leo, lakini tuko leo Jumapili, lakini picha tumeschedule siku ya pili. Kwa hiyo Jumapili siku ya pili ndio itaonekana hii picha. Kwa hiyo hii ndo namna gani unaweza ukaposti, unaweza uka schedule picha zako kwenye Instagram account. Endelea kuwa nasi, ukiwa na kitu ambacho unataka ujue, kucomment hapo na tutakupa maelezo sahihi kabisa.